عيسى ابن مريم يا حبيب محمد، بشرت يا روح الإله بأحمد. فعلى البتول وابنها حلل الثناء، وسلامنا من متهم أو منجد. بشرت يا روح الإله بأحمد، صلى عليك الله في عليائه، يا ابن البتول خليل كل موحد. صلى عليك الله
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa wa salatuhu wa salamuhu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil wafa, amma ba'du. Nikukaribishe katika kipindi cha kueleza maisha ya Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Ikiwa leo tumefika kwamba Nabii Isa alayhi salam amechukuliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya kunyanyuliwa ama kupaa kwenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam kuwa hayuko tena ulimwenguni, amechukuliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kulitokea kitu gani? Ndiyo episodi yetu ya leo, episodi ya 18 ama halaka ya 18, twazungumza yaliyotokea baada ya Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Na baada ya kunyanyuliwa ama kupaishwa Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam na kusulubiwa Judas, ama kwa kauli nyingine kusulubiwa Simon kwa kujitolea, hapo ndiyo khilafu ya kwanza ya Wakristo ilianza. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yatuambia, wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittibaa dhann wama qataluhu yaqina. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, wa innal ladhina, na hakika wale ambao kwamba ikhtalafu, walikhtalifiana fihi, kuhusiana na Nabii Isa, la fi shakkin minhu, wako katika shaka na Nabii Isa, ma lahum bihi, hawana hao, min ilmin, elimu, illa ittibaa dhanni, isipokuwa ni kufuata dhanna tu, wama qataluhu yaqina, wala hawakumuua Nabii Isa yaqinan, kihakika hawakumuua nani? Nabii Isa. Hapa ni katika Suratu Nisa. Hapa wanazuoni wanatuambia kwamba baada ya kusulubiwa Nabii Isa, kuna pale pale kitu cha kwanza kilichoanza, kuna baadhi ya watu walodai kwamba huyu alosulubiwa sio Nabii Isa. Tayari pale kukatokea ikhtilaf. Kuna wale wanaamini kwamba kataluhu, wamemuua, na kuna wale wanasema la, huyu alosulubiwa hapa hana zile personalities za Nabii Isa alayhi wa ala nabina assalam. Na katika vikundi vya Kikristo kuanza kupinga kuwa huyu sio Nabii Isa ni kuna kikundi ambao kama wanaitwa Gnostic Christians. Our Gnostic Christians ndio wa kwanza walokuwa pale waloamini kwamba alosulubiwa sio Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina assalam. Mpaka kufika hapa bali tumefika katika kipindi, hakuna aliyeitakidi kuwa Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam ni Mungu wala ni mwana wa Mungu. Yani kuanzia kote huko kuzaliwa Nabii Isa mpaka kufanya miujiza mpaka kutaka kuuawa mpaka kubadilishwa akasulubiwa mtu mwingine, neno la kwamba Nabii Isa ni Mungu ama ni mtoto wa Mungu ilikuwa halijatamkwa na mtu yoyote. Haya ni mambo ambayo kwamba yalikuja baadaye, baada ya kuondoka Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina assalam. Kwa hivyo grupu ya kwanza ambayo kwamba ni Gnostic Christians, walipomwangalia yule aliosulubishwa katika msalaba, wakaona hapati hamach qualities ambazo kwamba alikuwa nazo Nabii Isa alayhi salam, japokuwa uso yake yafanana na yeye, lakini hana zile qualities ambazo kwamba Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam alikuwa nazo, na ndiyo ikaanza mtafaruku na khilaf baina ya wafuasi wa Nabii Isa. Hawa Gnostic Christians wakajitoa kwamba alosulubishwa sio Nabii Isa, wengine wakaitakidi na kuamini kwamba alosulubiwa ni nani? Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina assalam. Kisha baada ya hapo ndio tukaeleza kwamba hapo mpaka hapo tulipofika hakuna aloitakidi kwamba Nabii Isa ni Mungu alayhi wa ala nabiyina salam. Lakini kisha pole pole Ukristo ukagawanyika zaidi, sio tu wale Gnostic Christians, la, kukatokea na vikundi vingine vya Kikristo wakagawanyika kwa makundi kadhaa. Kama mfano, kikundi cha kwanza kuna wale ambao kwamba wakajiita Jewish Christians, yani Jewish Christianity, yani Ukristo wa Mayahudi, ambao kwamba hii Jewish Christianity ndio ilikuwa dini ya wale disciples wa Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam, walikuwa katika dini hii ya Jewish Christianity. Na kikundi cha pili ambao kwamba kilitokea cha Wakristo ni Pauline Christianity. Kuna kikundi kikatokea baadaye wakajiita Pauline Christianity, walojulikaniwa zaidi na Pauline Christianity ndio Ukristo ambao kwamba ulijulikaniwa zaidi na uliasisiwa na mtu akiitwa Saul ama Paul kwa jina lingine. Saul kwanza, kisha baadaye akaja akabadilisha jina akajiita Paul, na alikuwa ni tajiri, ndio aloanza Pauline Christianity, na ikawa ndio dini iliyoshika zaidi kuliko hata dini ya Jewish Christianity ambayo kwamba disciples wa Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam walikuwa ndani yake, kwa sababu huyu alikuwa ni public figure na alikuwa ni mtu ana uwezo, kwa hivyo alipump zaidi pesa katika kupigia debe ile Pauline Christianity. Kisha kuna na grupu ya tatu ya Ukristo ambao kama ni wale tuliowataja wanaitwa Gnostic Christianity. Hawa ndio wale walopinga Nabii Isa hakusulubiwa. Grupu ya kwanza kupinga kusema huyu aliokuwa msalabani sio Nabii Isa ndio hawa Gnostic Christians ambao kwamba wako na dini yao yaitwa Gnostic Christianity, wakisema kwa na hawa madai yao walikuwa wakisema kwamba the Old Testament na the New Testament zinakhtalifiana, zinatofautiana, kana kwamba Mungu wa the Old Testament sio Mungu wa New Testament na Mungu wa New Testament sio Mungu wa nini, wa Old Testament. Ukristo tayari ikakuwa tayari hapo tushapata vikundi vitatu. Kuna kikundi cha nne ambao kwamba ilikuwa ni cha Bishop Arius mwenyewe akiitwa huyu Bishop Arius, ambaye kwamba ndio founder wa Arian Christianity ama Arian Christianity. Hawa naye ni wengine ambao kwamba pia walitokea, na hawa madai yao ilikuwa ni kuwa Yesu hakuwa na uungu kamili, yani Yesu hakuwa ni Mungu kamili, alikuwa ni Mungu nusu. Na hawa Arian Christianity ndio Uislamu tuko karibu zaidi na wao, kwa sababu kuna baadhi ya madai wanaoyadai wao yanapatikana katika nini? Katika Uislamu. Kwa hivyo hapa tumepata takriban vikundi vinne ambao kwamba vilipatikana immediately baada ya kunyanyuliwa, baada ya kuwa raised Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam, tayari Ukristo ukaanza kugawanyika. Ikapatikana hawa Jewish Christianity, Pauline Christianity, Gnostic Christianity na Arian Christianity ama Arian Christianity. Hivi vikawa vote ni vikundi na wote wanatofautiana katika akida. Creed yao ikakuwa ni tofauti. Wanachokiamini Pauline sio wanachokiamini Gnostic. Wanachoamini Gnostic si kile amba kwamba wanaamini nani? Jewish Christianity. Wanachoamini Jewish Christianity sio kile wanachokiamini nani? Wanachokiamini hawa the Arian Christianity. Na wote wanadai ni wafuasi wa nani? Wa Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Hapa tuguzie kidogo kuhusu huyu Paul. Tumesema kwamba ile Pauline Christianity, founder wa Pauline Christianity ni bwana akiitwa Saul, ambaye kwamba baadaye akaitwa Paul. Huyu Paul ndiye aliyeharibu mafundisho ya Nabii Isa alayhi wa nabiyina salam bila kuficha. Paul ndo aliokuja akaharibu Ukristo wa Nabii Isa, Ukristo na akida ambayo kwamba alikuwa ameiweka foundation ya dini ya Nabii Isa alayhi wa nabiyina salam, Paul ndo aliokuja akaiharibu. Na kwa njia moja ama nyingine Wakristo wanamfuata zaidi Paul kuliko Nabii Isa alayhi wa nabiyina salam. Na Paul alikuja miaka 40, 50 ama 60 baada ya Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Kwa hivyo hata kumuona Nabii Isa, Paul hakumuona Nabii Isa. Paul alikuwa akiwapiga tena mwanzo mwanzo, yani baada ya Nabii Isa kuchukuliwa, Mwenyezi Mungu, huyu Paul alikuwa mwenyewe ni katika wale ambao kwamba walikuwa wakiwapiga Wakristo. Maanake baada ya Nabii Isa kunyanyuliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ilitokea sasa masala ya Wakristo Kupigwa na kunyanyaswa na kufukuzwa katika miji na kuonyeshwa kwamba hii dini yenu siyo dini, lazima murudi katika dini ya paganism, dini ya kuabudu masanamu ambayo kwamba ilikuwa ndiyo dini ya the Roman Empire. Wenyewe walikuwa ni mapagan. Kwa hivyo Wakristo wakapitia miaka ya kuteswa, miaka ya kupigwa, miaka ya kufukuzwa, miaka ya kufanyiwa mambo mabaya mabaya. Na Paul alikuwa ni katika wale ambao kwamba alikuwa akiwapiga na akiwatesa nani? Akiwatesa Wakristo kwa zama hizo. Kisha baadaye Paul akadai kwamba safari moja aliona vision ama aliota, akaona vision ya Nabii Isa alayhi salam, akamuona Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam kwa ndoto. Nabii Isa akamueleza ya kumueleza, akamwambia abadilishe ya kubadilisha. Kisha Paul akawa amechaguliwa pale katika ile vision ama katika ile ndoto, akachaguliwa kuwa ni katika wanafunzi wa Nabii Isa. Nabii Isa akampatia daraja ya Hawariyin, akawa ni disciple wa Nabii Isa, lakini sio akiwa hai, ni baada ya kuchukuliwa, ni ima ni vision ama ni ndoto ambayo kwamba aliota, na mwenyewe akadai kwamba sasa yeye amekuwa ni disciple wa Nabii Isa na amekuwa ni Mkristo na atafuata Ukristo, akawacha kuwapiga Wakristo, na ndio akaanzisha akaasisi dini yake ya Pauline Christianity ambayo kwamba ndio ilopata umashuhuri mpaka kufika hivi sasa. Dini ambayo kwamba inapatikana sana ni Pauline Christianity. Kwa hivyo Paul akasema alikosana na Paul alipodai haya na kudai na kufanya mabadiliko kidogo katika hiyo dini ya Pauline Christianity, hata wale disciples wa Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam walikosana na yeye na walikhtalifiana na yeye kwa msingi kwamba haya unaoyazungumza hatukumsikia Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam akizungumza. Haya unayoyahubiri sio mahubiri ya Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Na baadhi ya mambo ambayo kwamba Paul aliyaingiza sasa katika Ukristo baada ya kudai kwamba amemuona Nabii Isa, kitu cha kwanza alipanua Ukristo mpaka kwa wasokuwa Mayahudi. Yani akawa sasa anahubiri Ukristo mpaka nje ya watu wasokuwa Mayahudi. Kwa ufupi, Ukristo ukawa ni global, wakati Yesu mwenyewe aliweka Ukristo ni ya watu fulani. Ukristo haikuwa ni dini ambayo kwamba yafaa kuwa ni ya kila mtu, yafaa kuwa ni ya watu fulani. Idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaikum. Qurani yatuambia, kumbuka Nabii Isa alipowaambia wana wa Israeli, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume kwenu nyinyi wana wa Israeli. Masala ya Roman Empire hainihusu mimi, masala ya dini na kabila na lugha zingine hazinihusu mimi, nimekuja kwa sababu yenu nyinyi. Na hata katika Biblia wana msemo wao wanaosema kwamba mimi nimetumwa kwa kondoo waliopotea wa nini? Wa Israeli. Kwa hivyo Nabii Isa dawa yake ilikuwa ni kwa Banu Israel peke yake, lakini aliyefanya Ukristo ikawa ni global, Ukristo ikawa imetoka katika mipaka ya Banu Israel, imetoka ndani ya Palestine, ikawa mpaka imefika huku ilipofika. Fikra hii alokuja nayo ni huyu Paul. Vile vile Paul akabadilisha baadhi ya sheria kama kusema hakuna haja ya kufuata maamrisho, imani yatosha. Kitu cha pili cha hatari ambapo kwamba Paul alifanya ni pale aliposema kwamba hakuna haja ya kufanya ibada, hakuna kuswali, hakuna kufunga, hakuna kitu chochote. Imani yako yatosha kwamba umemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila ibada utaingia katika ufalme wa milele. Kitu cha tatu ambacho kwamba alileta, Nabii Isa alikufa kwa ajili ya madhambi yetu. Hii kauli ni kauli ya Paul. Yeye ndo alosema kwamba Nabii Isa amekufa kwa ajili ya madhambi yetu, so damu yake imetusafisha sisi na imetusafisha kutokana na madhambi yetu. Kwa hivyo sisi hatuna haja ya kufanya ibada, sisi ni kuamini tu kwamba Nabii Isa amekufa kwa sababu yetu na tutapata uzima wa milele, yani ile salvation itakuwa imepatikana. Wakati Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia alla taziru waziratun wizra ukhra, kwamba nafsi haiwezi kubeba madhambi ya nafsi nyingine. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anatuambia la tajni nafsun ala ukhra, nafsi haiwezi kubeba madhambi ya nafsi nyingine. Hakuna venye Nabii Isa yawezekana kwamba amechukua madhambi ya watu wengine akayabeba yeye, wale watu kwamba wataishi watakavyo duniani, wakifa wanaingia peponi kwa sababu walimwamini nani? Walimwamini Nabii Isa. Fikra hizi, mindset hii imeletwa na Paul.
Katika kitu kingine Paul aliongeza ni kwamba Paul ndiye wa kwanza kusema maadamu Yesu Nabii Isa hana baba, basi yeye ni mtoto wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kauli hii imekuja miaka 50 baada ya kufa Nabii Isa. Ndiyo Paul alikuja na kauli kwamba Nabii Isa ni mtoto wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Isa hakusema kauli hii, wafuasi wa Nabii Isa hawakusema kauli hii, disciples wa Nabii Isa hawakuwa na kauli hii. Fikra hizi zilikuja na Paul, na ndiyo disciples wa Nabii Isa wale original wa ukweli wakawa wanakhtalifiana na Pauline Christianity ama akida ya Pauline Christianity, kwa sababu walihisi kuna mambo yanayozungumzwa kinyume na mafundisho ya Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hayo mambo ya kwamba ati Nabii Isa ni mtoto wake, waqalu ittakhadha arrahmanu walada, kwamba walisema kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Laqad ji'tum shay'an, hakika mumekuja na kitu idda, kitu ambacho kwamba ni cha ajabu sana. Takadu samawatu, zakaribia mbingu, yatafattarna, kuchanika chanika, minhu, kutokana na kauli hiyo walosema. Watanshaqu al-ardu, na yapasuka ardhi. Watakhiru aljibalu, na zapomoka majabali, hadda, vipande vipande. Andaau lirrahmani, kuwa wamedai anayo Mwenyezi Mungu walada, mtoto. Wama yanbaghi lirrahmani, haiwezekani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yattakhidha walada, kuwa na mtoto. In kullu man fi samawati, hakuna aliyoko katika mbingu, wal ardhi, na ardhi, illa isipokuwa ati arrahman, atamjilia Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni Arrahman, abda, hali ya kuwa ni nani? Ni abd, ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laqad ahsahum, Mungu amewadhibiti, waaddahum, na akawahisabu, adda, kuwahesabu, wa kulluhum, na kila mmoja wao, wote hao, atihi, watamjilia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, farda, pweke, kila mmoja atakuja peke yake mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amekanusha, amepinga, amekataa kabisa kwamba yuko na mtoto. Hii imekuja katika Suratul Maryam. Hii dawa ya Paul ilifaulu sana kwa kuwa kwanza Paul alikuwa ni fasaha, alikuwa ni mtu eloquent in speech, yani alikuwa akizungumza hivi anashika masikizi ya watu. Kitu cha pili, alikuwa ni mtu influential, alikuwa ni mtu ambaye kwamba ni mashuhuri, ajulikana sana, ndiyo pia ikachangia yeye kufanya nini? Kupata watu. Na kitu cha tatu, alikuwa na pesa. Na hivi ni vitu vitatu ukimpatia mtu ni lazima atakuwa na wafuasi. Mtu anapokuwa yeye ni mtu influential, yani ni celebrity, mtu anapokuwa ana pesa na mtu anapokuwa ni fasaha katika kuzungumza, basi hivi vitu vitatu mtu akiwa navyo, fala haraj, huyu wewe chochote anachotaka kuhubiri, kusema, kuzua, atazua tu mbele ya watu. Na hivi ndio vitu ambavyo kwamba qualities ambazo kwamba alikuwa nazo nani huyu Paul, na ndio akaweza kuhubiri hii dini na kuchanganya watu na kupata wafuasi wengi. Kisha baada ya Paul ima kufariki ama baada ya fujo zake za Paul, baada ya miaka 100 baada ya kufa Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam, hapa bado Nabii Isa hajaitwa Mungu, ameitwa ni mtoto wa Mungu tu. Mpaka sasa yeye ni mtoto wa Mungu kulingana na akida ya Paul, ndo alosema ikiwa nabii huyu hana baba, maana yake ni kwamba baba yake ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miaka 100 baada ya kufa Nabii Isa akaja mtu ambaye kwamba alikuwa akiitwa Tertullian. Huyu Tertullian akaintroduce kitu ambacho kwamba chaitwa Trinity, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Takatifu. Hii Trinity alo introduce ni Tertullian ambaye kwamba ali introduce 100 years baada ya kifo cha Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Na Mwenyezi Mungu anasema kuhusiana na masala ya Trinity, Mwenyezi Mungu anasema laqad kafara alladhina, hakika wamekufuru wale ambao kwamba qalu, walisema inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu huwa almasihu, Mwenyezi Mungu ni Nabii Isa ibn Maryam. Waqala almasihu, na Nabii Isa asema ya bani Israil, eni wana wa Israeli, i'budullaha, mwabuduni Mwenyezi Mungu, rabbi wa rabbakum, mola wangu na mola wenu. Innahu, hakika man yushrik billahi, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, fakad harrama Allahu, hakika ameharamisha Mwenyezi Mungu alayhi, kwake yeye, aljannata, pepo, wa ma'wahu nar, mashukio yake yatakuwa ni moto, wa ma lidhalimina, na hawana wale wenye kudhulumu, min ansar, mwenye kuwanusuru. Laqad kafara alladhina, hakika wamekufuru wale ambao kwamba qalu, wamesema inna Allaha thalithu thalatha, Mwenyezi Mungu ni watatu.
Wama min ilahin, hakuna mola illa isipokuwa ilahun wahidun, mola ni mmoja tu. Wa illam yantahu, wakitokomeka wasipowacha, ama yakuluna, yale ambayo kwamba wanayasema, la yamassanna alladhina kafaru, itawaguza itawapata wale ambao kwamba wamekufuru, minhum, miongoni mwao, adhabun alimun, adhabu yenye uchungu. Afala yatubuna, je hawatubii ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu, wayastaghfirunahu, na kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Wallahu ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe tena ni rahim. Mal masihu ibn Maryam, hakuwa Masih, yani Isa bin Maryam hakuwa illa rasulun, isipokuwa ni mtume tu. Kad khalat min qablihi rusul, wamepita kabla yake mitume. Wa ummuhu, na mama yake siddiqatun, mama yake alikuwa ni siddiqa. Kana yakulani taama, hawa wawili Nabii Isa na mama yake walikuwa wakila chakula. Hapa Mwenyezi Mungu kutuambia walikuwa wanakula chakula ni kama kutuonesha udhaifu wa Nabii Isa na mama yake Nabii Isa, kwamba yeyote mwenye kula chakula hala budi anahitajia kutoa kile chakula. Je, Mwenyezi Mungu atakuwa kweli ahitajia kwenda chooni kwenda kutoa kile ama kwamba amefanya nini, amekula? Undhur kaifa, Mwenyezi Mungu asema undhur kaifa nubayinu lahum, angalia namna gani tunawabainishia wao alayat, hizi aya. Thumma ndhur, kisha angalia anna yufakun, namna gani wanavyozigeuza hizi aya. Qul, sema Mtume Muhammad, atabuduna min dunillah, muabudu kinyume na Mwenyezi Mungu, ma la yamliku lakum, kitu ambacho kwamba hakimiliki kwenye nyinyi, dharra na madhara, wala nafaa wala manufaa. Wallahu, na Mwenyezi Mungu huwa samiul alim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusikia na ni mjuzi. Qul, sema Muhammad, Mtume Muhammad, kuwaambia ya ahlal kitabi, enyi watu wa vitabu, la taghlu fi dinikum, musipite mipaka katika dini yenu, ghaira alhaqi, mipaka ambayo kwamba sio ya haki, wala tattabi'u ahwaa qaumin, wala musifuate matamanio ya watu, qad dallu, wenyewe wamepotea, min qablu, kabla, wa adallu kathiran, na wakapoteza wengi, wadallu an sawai sabil, na vile vile wamepotea na njia ya sawa. Zote hizi ni Suratul Maida kuanzia aya ya 72 mpaka aya ya 77. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawahutubu wale ambao kwamba walidai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mtoto ama ni Mwenyezi Mungu ni watatu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia, asema ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, la taghlu fi dinikum, msipite mipaka katika dini yenu, wala taqulu ala Allahi, wala msiseme kwa Mwenyezi Mungu, msimzulie Mwenyezi Mungu, illa alhaqa, isipokuwa kitu cha haki tu. Innama almasihu, hakika si lingine huyu Masih Isa ibn Maryam, Isa mtoto wa Maryam, Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa kalimatuhu, na ni neno la Mwenyezi Mungu, alqaha, ambaye kwamba aliwachilia ila Maryam, kwa Sayyida Maryam, wa ruhun minhu, na ni ruhu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Faaminu billahi, muaminini Mwenyezi Mungu, ala alkitabi wa rusulihi, na mitume yake, wala taqulu thalatha, wala musiseme kwamba Mungu ni watatu. Intahu, komekeni, khairan, intahu khairan lakum, mkikomeka ni bora kwenu nyinyi. Innamallahu ilahun, hakika si lingine Mwenyezi Mungu ni Mola mmoja, subhanahu, utakatifu wa mawi ni wake yeye, an yakuna lahu, ametukuka Mwenyezi Mungu kuwa na yeye Mwenyezi Mungu waladun, mtoto. Lahu ma fi samawati, ni za Mwenyezi Mungu zilizoko katika mbingu, wa ma fil ardi, na zilizomo katika ardhi, wakafaa, na itoshe, billahi, kwa Mwenyezi Mungu, wakila, ndio mwenye kutegemewa kwa kila jambo, kama ilivyokuja katika suratu Nisa. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akawapa bayana zaidi, atawapa bayana zaidi siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakapomuuliza Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa bayana zaidi kwa kuwaambia laqad kafara alladhina qalu, hakika wamekufuru wale ambao kwamba wamesema inna Allaha huwal masihu ibn Maryam, kwamba Mwenyezi Mungu ni Masihi, ni Nabii Isa alayhi wa ala nabii salam. Qul, Mwenyezi Mungu asema, sema Muhammad kuwauliza wao, faman yamliku, ni nani anamiliki, minallahi, kwa Mwenyezi Mungu, shay'an, kitu chochote, in arada, Mwenyezi Mungu akitaka, an yuhlika almasiha, kumwangamiza huyo Masih bna Maryam, kijana cha Maryam, wa ummahu, na pia kuangamiza mamake, wa man fil ardi jamia, na kuangamiza wote walioko katika ardhi. Nani ambaye kwamba anamiliki chochote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yani Mwenyezi Mungu kama kuonesha kwa hasira kwamba ikiwa mwadai huyo Nabii Isa ndiyo Mungu, ni nani anaweza kumiliki lao nitaamua kumwangamiza huyo Nabii Isa, mamake na watu wote walioko katika ardhi. Walillahi, nda Mwenyezi Mungu, mulku samawati wal ardi wama bainahuma yakhluqu ma yasha'u wallahu ala kulli Qadir, Mwenyezi Mungu juu ya kila jambo ni muweza, kama ilivyokuja katika suratu Maida. Haya yote ni kuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyowaradi wale wenye kusema aidha Nabii Isa ni mtoto wa Mungu, Mungu akamradi kwa aya tulizozisoma, ama Nabii Isa ni Mungu, Mwenyezi Mungu akamradi kwa aya tulizozisoma, ama walosema masala ya Trinity kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Takatifu, Mwenyezi Mungu akawaradi kuonesha kwamba la taghlu fi dinikum, msipite mipaka katika dini yenu, msidai ghaira alhaqi, isipokuwa yaliyoko, isipokuwa kilichoko haki. Kisha akasema wala tattabiu ahwaa qaumin qad dallu, msifuate matamanio ya watu ambao kwamba wenyewe wamepotea. Kisha waadallu, kisha na wakapoteza watu, wadallu an sawai sabil, na wamepotea na njia ya haki. Insha Allah mpaka hapa iwe tutakoma katika episode hii yetu ya 18 ambayo kwamba ilikuwa tukieleza yale yalojiri na kutokea baada ya kifo cha, baada ya kupaa ama kuchukuliwa Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Na katika episode ya 19 tutazungumza moja katika wafalme wa Roma ambaye kwamba na yeye pia alishiriki pakubwa katika kuharibu dini ya Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Wa hadha, salamu alaykum wal afwa minkum.
عيسى ابن مريم يا حبيب محمد، بشرت يا روح الإله بأحمد، صلى عليك الله في عليائه